Kwanza unaweza kukubali kwa sababu akili yako hauna hati miliki ya ile akili yako. Kwa nitakuomba uweze kufanya kitu hiki. Hizi napokuwa nimefunga waga natengeneza vitu fulani ambavyo nakuwa nafunga navyo kwa ajili ya kutengeneza miujiza. Mimi naitaka miaka huwa natengeneza mwaka wa muujiza. Mwaka wa muujiza unatengeneza miujiza. Miujiza unatengeneza kwa kupitia kwenye nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe. Namba moja, lazima utapokuwa na malengo yako lazima uamini kwenye nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe. Connect, unganisha malengo yako. Hizi ni kadi za malengo. Mara nyingi saa zingine wanawaambia watu kuzichangia kama kwa 1000 moja tu, 01. Hii ni kadi ya malengo, imeandikwa Live Your Dream Go Card. Live Your Dream International. Inasema wewe ni mfano wa Mungu. Yes. Hii imeandikwa Live Your Dream International. Nasema go card. Ina sehemu ya kuandika jina lako. Hii kadi hapa. Alafu hapa imeandikwa Matthew 7 chapter verse 7. Si mnaijua eh? Imeandikwa ask it shall be given unto, seek it shall be found, and to him that knocketh the door will be open. He who seek find, he who ask receive, and to him that knocketh the door will be open. Nyuma huku ya hii kadi unaandika malengo matano. Ipo ya Kiingereza na ya Kiswahili, ambayo ya Kiswahili inasema Go card name, Live Your Dream International Go card name. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupewa na kila atafutaye hupata na kila abishaye hufunguliwa. Nyuma unaandika malengo yako matano. Listen to me carefully. Unapokuwa na hii kadi, kwa nini naiita ni muujiza? Unapokuwa umeandika yale malengo yako hapa, nitakuomba sana sana kwa wale ambao unataka kwenda kufanya miujiza, inabidi uisome mara tatu kwa siku. Mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Andike jina, soma jina lako, soma Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtapata, kwa maana kila ambaye hupewa na kila bishaye hufunguliwa, kila bishaye milango hufunguliwa. Kwa nyuma ya soma yale malengo yako. Na maanisha nini? Asubuhi ukiamka unaisoma, unasoma na malengo yako. Mchana ukitaka kula au ukimaliza kula unaisoma maneno yale ya Mungu, unasoma na malengo yako kule nyuma. Jioni ukitaka kulala unasoma yale maneno ya Mungu, unasoma yale malengo yako. Maana yangu ni nini? Kwa sababu ulimwengu umejaa watu wa kutaka kuturudisha nyuma sana. Ili uweze kuyatimiza yale malengo yako, yaunganishe na nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe, nguvu ambayo ni kubwa kuliko mtu yoyote, nguvu ambayo ni kubwa kuliko hii dunia, ambaye ni Mungu peke yake. Can I get your commitment on that? Can I get your commitment please? Wangapi naweza kufanya hivyo? Nyosha mkono. Wonderful. Makofi mengi sana. Am I speaking to somebody here? Where? Where? Mungu awabariki sana. Lakini sitakuwa nimetenda haki endapo kama nisitashindwa kuwashukuru hawa. Kwanza kabisa niweze kukushukuru wewe kwa kuweza kujitoa muda wako kuweza kuwa pamoja na sisi hapa kwenye usiku wa maono. Makofi mengi kwako. Lakini pia tuweze kumshukuru sana Mchungaji Amos. Makofi mengi sana. Nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwako my brother. Asante sana baba. Mtu mwingine ambaye tuweza kumshukuru sana pia Ibrahim, mtumishi Ibrahim. Kiukweli sikubahatika kusikiliza ile nani ya kwanza, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikikufuatilia, nimejifunza mengi sana pia kutoka kwako, lakini pia asante sana kwa kuwa na sisi vijana hapa pia. Na mwingine naweza kumshukuru MC.
Tunakaribia mwisho mwisho kabisa, na mwenyekiti atakajipanga baada ya waimbaji hao. Mwenyekiti atakuja kuongea mawili matatu, afu tutaingia kwenye maombi ya mwisho. Tuombee taifa hili, Mungu aliponye na majanga. Wangapi wanaamini Mungu atafanya makubwa leo? Amen. Lakini pia tutaombeana wenyewe, tutembee mwaka huu kwa ushindi na kishindo kisicho cha kawaida. Tunataka tuabudu Mungu, na baada ya hapo twende tukaombe kwa ajili ya taifa, na baada ya hapo ndio watakuja wao wenyewe viongozi kwa ajili ya kuendelea na matangazo mbalimbali.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, Bwana akasikia harufu kumridhisha. Bwana akasikia harufu kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitaipiga nchi tena baada ya haya, kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yetu ni mabaya mbele za Mungu. Mawazo yetu sio mema. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unamwambia Mungu, mawazo yangu sio mema. Wakati unapokwenda kuiombea nchi yako, lazima kwanza ujiombee wewe, maana mawazo yako ni mabaya, yanaweza kusababisha hatari kubwa katika nchi, hata nchi kupigwa. Lakini kwa kuwa Bwana ameona kwamba mawazo yetu ni mabaya tangu ujana, na ndiyo maana ametupa neema kwa pendo la mwanae Yesu Kristo kuimwaga damu yake kwa ajili yetu.